بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea sharh ya kitabu Manhaj as-Salikin للإمام السعدي رحمه الله تعالى، tulimalizia katika darasa iliyopita kuzungumzia kauli al-muallif jazakallahu khairan aliposema wabaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-mayyit وقال إنها رحمة مع أنه لعن النائحة والمستمع. Na leo biidhnillah ta'ala tutaingia katika kauli ya muallif rahimahullah. Qala وقال زوروا القبور فإنها تذكر الآخرة أو تذكر بالآخرة، رواه مسلم. قال وينبغي لمن زارها أن يقول السلام عليكم أهل دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون ويرحم الله المستقدمين منكم والمستأخرين نسأل الله لنا ولكم العافية اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم نسأل الله لنا ولكم العافية. زيارة القبور هي قصدها لأجل السلام على الأموات والدعاء لهم. Kuzuru makaburi ni mtu kukusudia kwenda maziarani au makaburini kwa ajili ya kutoa salamu kwa maiti na kuwaombea dua. وهي من العبادات لله تعالى التي ينتفع بها الداعي والمدعو له. Na ziara ya kuzuru makaburi ni katika ibada ambazo hufanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akanufaika yule anayemwombea yule maiti na yule maiti anayeombewa pia akafaidika kwa dua ya Muislamu mwenzake. Anwa'u ziyaratul qubur, kuna aina za ziara kuzuru makaburi. ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في أكثر من موضع أن زيارة القبور على نوعين. Ametaja Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala katika sehemu nyingi za vitabu vyake kuwa ziara ya makaburi iko kwa namna mbili. An-naw'u al-awwal, namna ya kwanza, az-ziyaratu ash-shar'iyya, ni ziara ya kisheria. Watakunu bisalami ala al-mayyit wad-du'a lahu, na ziara hii patikana kwa mtu kusalimia wale maiti na kuwaombea dua. Bimanzilati as-salati ala janazatihi au janazatihi, mfano wake ni kama mtu kumswalia maiti, akimswalia jeneza lake humwombea dua. Wa hadhihi ziyara hiya allati كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعلها يرحمك الله إذا خرج لزيارة قبور أهل البقيع. Na hii ziara Ndiyo aliyokuwa akiifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapotoka kwenda kuzuru makaburi Baqia. وهي من جنس عبادة الله, yani katika jinsi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wal ihsan ila khalqi Allah, kufanyia wema viumbe wa Allah wale ambao wamefariki. Wadhālika min jinsi zakati allati amara Allah biha, katika jinsi ya zaka ambayo Allah ameamrisha. Sababu zaka ukiitoa wamfanyia wema mwanadamu mwenzako, na ni ibada umwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. النوع الثاني, namna ya pili ya ziara ya makaburi, الزيارة البدعية, ni ziara ya kizushi, si ya kisheria. وهي زيارة أهل الشرك, na hii ni ziara ya watu wa shirk, washirikina. Min jinsi ziyarati alyahudi wan nasara wa ahli albid'a alladhina yaqsiduna du'a almayyit walisti'anata bihi, kama jinsi ya ziara ya mayahudi na manasara na watu wa bid'a ambao hukusudia kwenda kuzuru yale makaburi kwa ajili ya kuomba maiti na kutaka msaada kwa maiti, wa talab alhawaij indahu, kutaka akidhiwe haja zake kwa yule maiti. Fayusalluna inda qabrihi, utawapata wasali katika kaburi la yule wanayemuomba. Nenda Sargoi pale utaona watu wakifanya balaa zao hapa hapa Mombasa yetu, sallallahu alaihi wasallam. Haswa ikifika siku ya Alhamisi huwa kuna vituko sana, na mashaikh su wamekaa kazi yao kuwapambia watu kile wanachokifanya katika shirki na bid'a, wakiwaelezea kuwa ni mambo yanayojuzu katika dini wala hayana matatizo yoyote, kisha wakiwapa shubuhat na aqwal ambazo hazina msingi, la zimama laha wala khitab, wa hujaj ahwa au auha min buyut al-ankabut, hujja ambazo hazina misingi yoyote. Hivi dini ya Uislamu ililingania lini katika shirki? Hata hawa walingania watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayad'una bihi, waomba kwa kupitia yule maiti. Fahadha wa nahwu, hiki kitendo na mfano wake, lam yaf'aluhu ahadun min as-sahaba, hakuna yeyote katika masahaba aliyefanya kitendo kama hiki. Wala amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha jambo hili. Wala stahabbahu ahadun min salafi al-ummati wa a'immatiha, wala hakulipendekeza yoyote katika salaf wale waliotangulia huu umma na maimamu wa dini wanaotambulika katika ilmu. Hakuna yoyote aliyependekeza jambo kama hili. قال العلامة البسام رحمه الله تعالى كما في كتابه توضيح الأحكام: زائر القبور لا يخلو من أربع حالات. Mwenye kuzuru kaburi hatoki katika hali nne, yuko katika moja wa hali hizi nne. Sasa ni kila mmoja wetu anapozuru kaburi au anapozuru makaburi, makaburini kule, ajiangalie yuko katika kundi gani katika haya makundi manne. Alula, hali ya kwanza, yad'u lil amwat, huyu huenda akawaombea maiti.
Fayasalu Allah ta'ala lahum al-maghfirah war-rahma, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape maghfira, wasamehe wale maiti na warehemu. ويخص من زاره منهم بالدعاء والاستغفار, kisha amhusisha yule aliyemzuru haswa katika wale waliozikwa pale kumwombea dua na istighfar. Kwa mfano baba yake amefariki, makaburi yako mengi pale makaburini, akaenda akawaombea kwa ujumla, kisha akaenda kwa kaburi la baba yake akamhusisha kumwombea dua na kumwombea rahma. Wayatabiru bihali almauta wama alu ilayhi, kisha apata mazingatio kwa hali ya wale maiti na ule mwisho wao. Fayuhdithu lahu dhalika ibra wa dhikra wa mau'idha, jambo hili likawa ni lenye kukuza katika nafsi yake mazingatio na ukumbusho na mawaidha. Fahadhihi ziyaratun shar'iyya, hii ni ziara ya kisheria, haina matatizo yoyote. Athania an yad'u Allah ta'ala linafsihi wa liman ahabba 'inda al-qubur, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, jiombee nafsi yake na awaombee wale anaowapenda pale makaburini. Au inda sahibi qabrin khas, au kwa kaburi khas, mu'taqidan anna ad-du'a fi al-maqabir au 'inda qabri al-mayyit au al-mayyit fulan afdal wa aqrab lil-ijabati, akiitakidi kuwa kule kuomba katika kaburi fulani maiti fulani pale kumuomba Allah ndio dua ya kubaliwa zaidi mina dua fi almasajid, hata kuliko dua ukiomba msikitini. Waitakidi pale mahali pana baraka, kwa ukimuomba Allah katika sehemu kama ile, hamuombi maiti, hamuomba Allah, lakini aitakidi kuwa akiomba katika sehemu kama ile dua yake ni karibu zaidi kukubaliwa. Fahadhihi bid'atun munkara, huu ni uzushi katika dini mbaya sana, uovu na uzushi katika dini. Na hii iwajiombea nafsi yake, lakini kule kuitakidi kuwa akiwa katika kaburi fulani kuwa hapa ndio dua ya kubaliwa zaidi, huyo ameingia katika uzushi. Athalitha, hali ya tatu, an yad'u Allah ta'ala mutawassilan bijahihim au haqqihim, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutawassal na jaha na heshima na cheo cha wale maiti au yule maiti na haki yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, tampata yuasema, as'aluka ya rabbi a'tini kadha bijahi sahibi hadha alqabr, ya rabbi nipe jambo kadhaa kwa jaha na kwa heshima ya huyu aliyezikwa hapa, nipe jambo fulani. Au bihaqihi alayka, au kwa haki yake juu yako ya rabbi, au bimaqamihi indaka wa nahwi dhalik, kwa cheo chake kwako wewe, na mfano wa maneno kama haya. Fahadhihi bid'atun muharrama, huu ni uzushi haramu kufanyia, liannaha wasilatun ila shirki billahi ta'ala, kwa sababu ni njia inayompeleka mtu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'a, hali ya nne, alla yad'u Allah ta'ala wa innama yad'u ashab alqubur, asimuombe Allah subhanahu wa ta'ala bali awaombe wafu haswa wale waliozikwa pale, au sahib hadha alqabr, au yule bwana aliyezikwa katika lile kaburi hasa alikwenda kulizuru. Kan yaqula ya wali Allah, ya nabii Allah, ya sayyidi aghnini au a'tini kadha wa nahwi dhalik, ewe wali fulani, ewe mtume, Ewe bwana fulani, nipe utajiri mimi, au nipe jambo kadha, mimi sina watoto, naomba unipe watoto. Amuomba yule aliyezikwa pale. Fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa inamtoa katika Uislamu. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Allah akaita kuomba asiyekuwa yeye kwa nini? Ni shirki. Na Mtume sana anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. وقال ربكم ادعوني astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, akaita dua kuwa nini? Ni ibada. قد قرن النبي صلى الله عليه وسلم الأمر بزيارة القبور ببيان الحكمة من ذلك وما فيه من الفوائد الكثيرة والمصالح العظيمة. Na tuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunganisha amri yake ya kuamrisha watu wazuru makaburi, akataja na kubainisha hikma katika hilo na zile faida nyingi zinazopatikana ndani yake na masalih makubwa yanayopatikana katika mtu kuzuru makaburi. Wala raiba anna alhukma idha qurina bil'illati zada almuslimu tumanina, kuna shaka kuwa hukumu ikitajwa na sababu yake mu'min azidi kuwa na utulivu wa moyo katika kulifanya lile jambo. وعرف بذلك سمو الشريعة وموافقتها للحكمة. Na pia Muislamu hupata kujua utukufu wa hii sheria na namna inavyofikiana na hikma. Idafatan ila anna an-nafs al-amila tazdadu nashatan wa iqbalan ala at-ta'a, kuzidisha juu ya hayo nafsi ambayo yapenda kufanya amali yazidisha nashati yake na kuelekea katika ile ibada na taa. Wa min hadhihi almasalih, katika masalih aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyapata mwenye kuzuru makaburi, ya kwanza annaha tudhakiru al-akhirah, ziara ya makaburi humkumbusha mwenye kuzuru akhirah. فيعلم الإنسان أنه مرتحل لا محالة عن دار الدنيا. Mwanadamu akiona makaburi na namna yalivyo afahamu fika kuwa hakuna njia yoyote ataondoka katika hii dunia. Wa annahu sairun ila al-akhirah, na kuwa yuelekea wapi? Akhirah. Walqabru awwalu manazil al-akhirah, kaburi ndiyo sehemu ya kwanza ya kushukia kuelekea wapi? Akhira. Pili, annaha tudhakiru al-maut, ziara ya makaburi humkumbusha mtu mauti. Fa inna al-insan idha ra'a al-mauta وقد صاروا تحت أطباق الثرى علم أن الموت نهاية كل حي. Anayezuru makaburi akiona hali ya maiti ilivyo na kuwa wako chini ya mchanga washazikwa, ajua fika kuwa mauti ndiyo mwisho wa kila aliyekuwa hai, kuwa ataondoka katika hii dunia. Pia katika fawaid, annaha tuzahidu fi dunya, humfanya mtu awe na zuhud, aipe mgongo dunia. Lianna al-insan idha ra'a al-mauta wa ma saru ilayhi ba'da jam'i ad-dunya wa hutamiha qallat raghbatuhu fi ad-dunya. Tizama mwanadamu akiyaona makaburi, hasa ukizuru mtu ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa Katika matajiri, tizama mwisho wake ni wapi. Amekusanya kile alichokusanya katika dunia, lakini waonaje, alikwenda zaidi ya sanda na zaidi ya sanda na ubao? La, funikwa na sanda yake basi خلاص, ndicho alichoondoka nacho duniani. Na baada ya muda ile sanda pia itachanika chanika na mwili wake wote utaingia katika ardhi. Tayeb, kwa nini uikimbilie sana hii dunia? Yakfik, ya kutosheleza wewe katika dunia kile ambacho kitakusukuma kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu anacho katika kile alichonacho cha dunia hakitamghuri, hakitamghuri akijua kuwa nitakiwacha. Ya jami'a almali fi dunya liwarithihi hal anta bilmali qabla almaut muntafi'un. Wangapi katika watu ambao wakusanya mali katika huu ulimwengu lakini hajui awakusanyia warithi? Lakini mwanadamu shetani anavyomdanganya aona kama yujikusanyia yeye, sio? Amerundika mapesa mingi sana akiona kuwa haya yote ni yangu, awe wakusanyia watu. Ukishaondoka wale watu watakuja kuchukua, wale watakaokuja baada yako. Lakini amerundika kisha iwatumia katika nini? Njia za kheri, kama kujenga misikiti, kujenga visima, kusaidia mayatima, kusukuma da'wa mbele, kununua vitabu, kusaidia wanafunzi katika kutafuta ilmu. Huyu hiki alichokichuma katika dunia kimemsaidia katika kujiandaa kwa ajili ya akhira. Uthman ibn Affan, Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhum ajma'in, Abu Bakr radiyallahu anhu, Umar, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Hao wote katika masahaba walikuwa wakifanya biashara. Na Uthman ibn Affan, Abdurrahman bin Auf walikuwa wajulikana katika matajiri wakubwa wa masahaba. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay', walifanya biashara lakini haikuwa ghuri wala haikuwa danganya wala haikuwashughulisha kutokamana na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo alikuwa ghuri. Kwa hivyo anayezuru makaburi hukumbuka mambo kama haya, kuwa walipita watu ambao wamekusanya dunia leo wako chini ya mchanga. Kwa hivyo hakuna haja ya kuikimbilia sana ile dunia akazama mpaka akasahau akhira. Falam yahris alaiha au yanhamik fi linqita' ilaiha li'annahu ra'a annaha ila zawal, shajua kuwa ni ina mwisho utaondoka bila chochote katika hii dunia. Kwa hivyo ni ujiandae kwa ajili ya akhira. Wa shartu hadhihi ziyara an la yalzam minha shadd rahli. Sharti ya ziara kama hii ambayo ina manufaa ndani yake ni kuwa isimlazimu mtu kuunda safari. Mimi kuzuru makaburi nataka hizi faida, yuunda safari, atoka atokako safari mpaka kule, iwe ni sehemu ya kasr ya swala. Hii haijuzu, li'annahu fa in lazima lam yajuz dhalika, ikiwa italazimu mtu kusafiri haijuzu. لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Watu waunde safari isipokuwa katika misikiti mitatu pekee yake. Kuna shubha ambayo shaona mijizushi ikitumia shubha hii kiwaambia kuwa haifai kusafiri kwenda Madina kwa nia ya ziara ya kaburi, bali nia yako ni kuzuru msikiti kisha kaburi litafuata. Utazuru kaburi la Mtume sallam bila shaka, lakini nia yako ni kwenda katika msikiti wa Mtume sallam. Asema aliulizwa bwana mmoja akasema, kwa nini basi tutoka Makka swala 100,000 twenda kule kufuata 1000 kama si kaburi tunalifuata? Kwa nani anakuambia lazima uende kule ukatafuta 1000? Baki Makka ni kheri kwako, baki Makka ni kheri kwako.
Nani aliyekuambia kuwa ni lazima uende kutafuta 1000? Baki pale. Kama yeye mwerevu wasema fanya biashara hiyo, sawa, haina shida yote, baki pale. Wewe waenda kwa sababu ni msikiti wa Mtume sallam, mojawapo katika misikiti ambayo yajuzu kuunda safari kwa ajili ya kwenda kuizuru. Kazuru msikiti wa Mtume sallam. Ukishauzuru msikiti wa Mtume sallam, kaburi la Mtume sallam lipo pale, utakwenda utazuru kaburi la Mtume sallam, wala hukukatazwa. Na makhurafi hawana haya, wamfanana fanana na mijishia hii. Miji khurafi hii ina tabia tabia za kishia, haina haya. Alafu khurafi ana kitu kimoja, hata ukamsimamishia hujja akafahamu ile hujja, hawezi kukiri akasema ninakosea, basi atakimbia pale. Humeda huyo akiona nzidiwa kile kiti cha moto kwake, wakimbia huenda zake, hataki kukubali kuwa amekosea. Na akimaliza ile atarukia lile kama nzi vile, ukimfukuza hivi kwenye choo atakwenda kwenye taka, fukuza kwenye taka atakwenda kwenye mzoga, kwenye hivyo, yani yeye kwa hivyo tafuta huko na huko. Akishajua ule ni mzoga, ukimwambia ondoka, aenda kwenye choo, bado tu yuko mle mle. Baba, waelekezwa katika usawa, atakubakia huko kwenye uchafu, waliyadhu billah. Hakadha alkhurafiyun. Kuna message ilikuwa yasambazwa kuwa eti Sheikh Ibn Baz asema namshukuru Allah kuwa mimi nimeishi Madina miaka 40 sikuzuru kaburi la Mtume sana hata siku moja. Eti Ibn Baz ajifakhirisha na maneno kama haya, maneno ya wavutaji bangi haya na walaji marungi, haya si maneno ya mtu mwenye akili timamu. Basi huna haya wewe kusema maneno ambayo yataonekana wazi muongo, lakini hawana haya, hawana haya. Ndio nikasema makhurafi wamefanana fanana sana na nini na mashia. Akwambia hadithi, atakutajia hadithi kisha akwambia rawahu Muslim. Wapi bwana? Kwani ushaisoma yote Muslim? Ushaisoma yote? Tushaisoma yote, lakini yeye hatujaiona. Hadithi hatujaiona sasa. Tuonyeshe katika Sahih Muslim mfano iko wapi hadithi? Ataruka yakwambia ushaisoma yote kwani wewe? Mimi mzuka sijasoma yote. Basi nionyeshe hiyo yako iko wapi? Mwongo ashatunga kama anavyofanya Al-Jufri. وهذا الكلام قاله ابن تيمية، قال في مجموع الفتاوى، قال هذا الكلام المجلد العاشر. Tena ataja na mujallad, nenda kasome mpaka umemvi wewe uone ilo neno hata moja katika aliyotaja. Haya ashayafanya mara ngapi? Mara ngapi ashafanya mambo kama haya? Watu wachunge khurafiyin na shubuhat walizokuwa nazo. ولأن الزيارة الشرعية لا تحتاج إلى شد رحل، وإنما يفعل ذلك ضعاف الإيمان أو أهل التوسل الذين يقصدون قبورا معينة. Watu wa tawassul kwa kuomba maiti, atoka hapa we twika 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 ndaba ndamamrui bana kunziara. Hakuna kikoani hapa na Sargoi hakutosha, wenda kutafuta nini baba? Na ziara ya nini? Kama ziara makaburi aliyofundisha Mtume sallallahu makaburi yako nenda ukapate ibra. Ama kwa kuwapa tunzikwa kina yahe, sio kina yahe wanzikwa huku walala hoi, wale ambao maskini hawana chochote, sio? Sasa wewe enda kwa wale watu wa kikweli, sio? Ya jamaa, taqullah fi anfusikum. Basi mwabagua mpaka makaburi jamaa. Maiti maiti tu, hatujui cheo chake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kuwa yule unayemtizama kwa mtizamo wako wewe unamtizama wa dharau, ndio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ana maana. Rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Allahu almusta'an. Sallallahu yahdiyana wa ikhwanana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.